Na hapa nataka niseme kitu. Kuna baadhi ya watu wana mashaka juu ya hizbia ya Al-Ahdali, Al-Hizbiyu al-Muhtariq, yule ni hizbi. Na ndio maana tunasema watu wanatakiwa wawe makini pia, wanawasikiliza akina nani katika mambo yao ya dini. Kuna bwana mmoja anaitwa Al-Ahdali, ndugu yake Kishki, katika watu wenye fatwa batila ni huyu bwana. Yani wanapojibiwa ahlul bid'a wal ahwa yudafi'u anhum, wanapojibiwa kwa hujja na dalili na kubatilisha zile shubaha zao, yeye anakuja anawatetea kwamba watu wanatakiwa bwana wasikufurisha. Kwani nani aliyekwambia kwamba kuna ahlus sunna? Nani katika ahlus sunna aliyewakufurisha watu eti kwa sababu ya maulidi? Wewe sarih mawqifak, utruk at-tamyi'. Unatakikana uweke wazi misimamo yako ya dini, uache tamyi' kwamba hawa upo nao na hawa upo nao, na ndio maana fatwa zake hazina mkato wa moja kwa moja. Akiulizwa maulidi hukumu yake ni ipi? Unajua kuna wanachuoni wanasema. Sarih, weka wazi ni bid'a. Lakini wao unajua kuna baadhi ya wanachuoni wanasema haya, wakishasema mwisho wa kauli yako ni ipi? Sarih, ni bid'a ni sunna. Kwa hata katika vitu kama hivi usije ukashangaa akiulizwa Al-Ahdali akasema unajua kujengea makaburi baadhi ya wanaochuoni. Hiyo baadhi anamaanisha kwamba hata wakijengea hakuna neno, ndio maana yake. Sasa wanawachuoni wao hawana hizi kauli za talbisat. Wanawachuoni wako wawazi kama alivyosema Al-Alusi kwamba kauli hiyo wa huwa qaulun batilun, ni kauli ya batil, atilun, ni kauli iliyoatilika, haina hujja. Hapa anamjibu mtu mwenye maarifa yake, lakini kwa kuwa amekosea anarekebishwa. Na hapa nataka niseme kitu. Kuna baadhi ya watu wana mashaka juu ya hizbia ya Al-Ahdali, Al-Hizbiyu al-Muhtariq. Kuna baadhi ya watu wana mashaka, huyu utakuwa ni salafi, huyu yule ni hizbi. Mmoja katika wanawachuoni aliulizwa, Al-Imam Al-Auza'i rahimahullah, aliulizwa kwamba anna rajulan yaqul ana ujalisu ahla sunna wa ujalisu ahla albid'a, kwamba mimi ninakaa na watu wa sunna, kwa maana nashirikiana nao katika da'wa kama anavyofanya Al-Ahdali. Kuna baadhi ya watu wanaodai sunna nashirikiana nao, wa ujalisu ahla albid'a, na ninashirikiana na ninakaa na watu wa bid'a. Al-Imam Al-Auza'i rahimahullah anaulizwa kuhusiana na mtu wa sampuli hiyo, faqala rahimahullah, hadha rajulun yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil, huyu ni mtu ambaye anataka kusawazisha baina ya haki na batil. Fa'lam dhalika ayuha al-Ahdali hadaka Allah. Kwa anatakiwa ayafahamu haya Al-Ahdali, sio anawatetea watu wa bid'a alafu anajifanya katika sunna yumo. Anta minhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu yuko katika mwenendo na tabia na dini ya rafiki yake, kwa hiyo aangalie mmoja wenu nani wa kumfanya rafiki. Sasa ikiwa wewe washirikiana na watu wa bid'a bado unataka tukuone kwamba wewe ni salafi? Kalla, hilo halipo. Bado unataka tukuone ni mtu wa sunna? La, anta mubtadi'un, wewe ni mtu wa bid'a mfano wao. Wanawachuoni wana maneno makali sana kwa watu hawa vidhabidhabina. Al-Imam Ibn Battah rahimahullah, wakati alipoyataja maneno haya akayahitimisha kwa maneno mazuri sana, akasema sadaqa al-Auza'i rahimahullah, amesema kweli Al-Imam al-Auza'i rahimahullah. Bali Ibn Auni naye ana maneno mazuri sana, anasema alladhi yujalisu ahla albid'a ashaddu alaina min ahli albid'a, yule ambaye anakaa na kuamiliana katika da'wa na watu wa bid'a, huyo ni mbaya zaidi kwetu sisi kuliko hata hao watu wa bid'a. Sasa vipi wewe ujiingize huko hali ya kuwa wewe uko pamoja na hao? Kwenye maulidi yumo anaenda anaitwa, kwenye hafla mbalimbali za bid'a yumo anaenda anaitwa. Almuhimu, imekuja tu kwa sababu nilivyoona haya maneno ya huyu al-Imam Al-Alusi nikamkumbuka huyu Al-Mulabbis, nikaona nihitimishe na maneno haya.